Asifiwe. Sasa watu wanasafiri kwenda kutambika. Dagoni ikasimamishwa mbele ya sanduku la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Biblia inatuambia siku ya kwanza Dagoni aliposimamishwa akaanguka kifudifudi, akasujudu mbele ya Mungu aliye hai. Wakaja makuhani wa Dagoni wakasema, ni nani aliyefanya jambo hili? Wakasimamisha vizuri Dagoni, miungu ya Wafilisti wakaiweka vizuri. Siku ya pili Dagoni kapigwa chini, shingo imekatika, mikono imekatika, amebaki kiwiliwili. Dagoni hana la kufanya tena. Mungu aliye hai akiwa kwa upande wako, hakuna atakayekupinga, hakuna atakayekupinga, hakuna atakayekutesa. Ninakuhakikishia jioni ya leo, nakuhakikishia ndugu yangu, ukimwamini Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yako, utakuwa salama, hautateswa, hautateswa. Miaka kama mitatu imepita, kule Dar es Salaam alitokea pepo mmoja. Pepo huyo anaitwa Michael Dada. Michael Dada, kwa nini anaitwa hivyo? Kwa sababu juu alikuwa ni mwanaume, alafu chini mwanamke. Kwa hiyo kazi yake ni kupita mashuleni. Anapita mashuleni, akifika pale anaingia chooni. Michael Dada huyo anaingia chooni au mabwenini kwa shule za boarding. Akiingia pale Michael Dada ni kuwatendea vibaya watoto. Kama ni chooni, mtoto anakwenda uani, anashangaa Michael Dada anamtokea, mtoto anazimia. Kwa hiyo hilo pepo likapita sana. Lakini kwa wanaomtumaini Mungu, watoto wa Mungu aliye hai, hakuna aliyezimia, hakuna aliyeanguka. Na hizo shule zinazomwamini Kristo zikawa salama. Michael Dada akaondoka, maana tulisimama tukasema Michael Dada. Ikiwa Popobawa alipigwa miaka ile ya nyuma, Popobawa aliingia kule pwani akatikisa Popobawa. Oh, si unajidai tu kwa sababu kanisa linamuomba Mungu. Acha siku moja kanisa liondoke, utaona. Utaona. Unaringa na hiyo amani kwa sababu liko kanisa ambalo bado linapiga goti mbele za Mungu. Kijiji kiwe salama, mtaa uwe salama, ndio maana unalala vizuri. Lakini siku kanisa likiondoka, ndio utajua thamani ya kanisa. Mafuta hayatakusaidia, wala vitambaa havitakusaidia, wala udongo wa upako hautakusaidia, wala chapati za upako hazitakusaidia. Wakati kanisa limeondoka, dunia itapata cha moto. Miungu, kazi ya miungu ni kutesa wanadamu. Kunapokuwa na sanamu za aina yoyote, kunapokuwa na mizimu ya aina yoyote, kazi yake ni kutesa watu. Ni lazima wakati wa mavuno kama mwezi wa 8 wa 9, lazima upeleke mavuno kwa mchawi, kwa mganga, kwa sababu usipopeleka utavuna mwaka unaokuja na utapigwa bakora. Hiyo ni mizimu. Watu wametambikia mizimu, watu wameisujudu mizimu, watu wanaichezea ngoma mizimu kuliko kumchezea Mungu aliye hai. Watakatifu wa Bwana, shangilia kwa sababu wewe umeokolewa, wewe ni wa thamani sana. Tunamchezea Yesu hadharani, hatusubiri giza liingie. Kuna ngoma zinachezwa, sijajua huku Dakawa, lakini kule kwetu unashangaa tu Kigoma kimeingia mtaani, tuli, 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 kinapigwa, kamua cha mume wake kaufuata mdundiko. Unaona mwanamke anaunga tu, wanawake wanaunga tu, na vijana na watoto wanaunga tu. Ametoka Dakawa huyo anaunga, anaelekea Morogoro, anaacha mboga inaungua, anakwenda huko siku mbili, anafuata Kigoma. Hayo ndio mizimu, mizimu ya kisasa. Yawezekana umesarabika, uende kupiga magoti mbele ya Mungu, lakini bado umeteswa, bado umefungwa. Na jioni ya leo mkono wa Mungu unaokoa, mkono wa Kristo uko hapa kukuokoa, kukuweka huru. Unateswa na uchawi, unateswa na ulevi, unateswa na ukahaba. Yupo Kristo, yupo hai hata sasa, yupo. Halinganishwi na sanamu, halinganishwi na miungu, halinganishwi na chochote.
Dagoni akaanguka, wakaitwa mashehe. Mashehe hapa maana yake ni wazee. Wakaitwa mashehe, wakaja wanaulizwa imekuwaje? Wazee wa mji wanaitwa, imekuwaje? Mbona Dagoni ameanguka mara mbili na mara ya pili amevunjika vunjika? Kuna nini? Nani kafanya dhambi? Kulikuwa na wazee wanaomjua Mungu wa Israeli, wakasema huyu Mungu wa Israeli ni kiboko, ni hatari. Liondoeni sanduku hapa ndo mtakuwa salama, maana tutakufa, maana tutaangamia. Tuko hapa siku 7 hizi si kwa ajili ya kukuua, siku 7 ni za kukuokoa. Lakini ukijifanya shingo ngumu utakutana na aliyekuumba, anaweza kufanya chochote wakati wowote. Ukijifanya jeuri,